Hello guys, as I sit here, I'm grateful to God that peace is back. At least tunaweza toka nje, tunaweza buy, do some shopping, tununue supper and all that. Juu, hey, the whole day imekuwa haywire. Ilianza na demonstration, kuna msee aliuawa na polisi kuhusu curfew. So people started demonstrating. Then after the demonstrations, some guys wakora, yani wakaanza tu kuanza kuharass watu huku watu wameibiwa mashops and all that. Huko barabara hata hatungepita. So mashops mingi zimeshinda zimefungwa. And to make it worse, tumebidi kuendea watoi shule before time kwa sababu hata hakungekalika. On our way back, tumefika, it's like halfway home. Tunajionea live kukinyesha ile mvua kabisa. Kuna msee tumeona mkora mmoja alikuwa tu anachapa kila gari inapita, hataki kujua kaa ni ya shule ama ni personal car, all vehicles passing by. Alikuwa anazigonga na mawe and trying to open their doors. So it was really bad, and if only hakungekuwa kunanyesha huyo msee angechapwa vibaya na watu, but just because kulikuwa kunanyesha ali have his way and he made even peace become something rare to get. So leo tumeshinda tu kwa hao, hatungefanya shughuli zetu, and I was really worried, nilikuwa nashindwa sasa tutakula nini jioni kwa sababu hakuna mahali palikuwa pamefunguliwa, watu wameibiwa hao wa shops, businesses zimevandaliziwa vibaya sana. And hata sisi wenye wa manyumba wenye tuna nini tunarudi kwa hao, oh my, it was hectic juu hakukuwa hata peace. So I hope gava inaweza fanya something about it kwa sababu if at all wanashindwa tu Kayole tu na wasee kadhaa, I can't even stop wondering ama hata sianzi kuimagine vile elections zitakuwa. I just hope God will protect us and help us through kwa sababu imeonyesha inaweza kuwa vibaya sana kuliko hata 207. Na unajua sasa hii kitu imekuwa it's like normal, police killing people like chicken. It's bad, it's bad. But what do we say? We are just civilians. And even if we own the right to say about the constitution, we don't have the right over them. So they do whatever they think. Juu mimi na believe mtu hata kama amedefy curfew, hufai kumuua. You are just supposed to either arrest him, wacha face court. But now vitu zimeenda zaidi. You remember just last week or the other week, the two brothers who were killed in Meru, or it's Embu, Kianjokoma, yeah, Embu. And now they have killed another one. Hmm? What do we say about the police? I don't know. Sometimes they are, it's not all, but sometimes they